Ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-nafa wal-intifa'. Tunaendelea na uradi wetu wa darasa ya Qur'ani. Kama tulivyoona jana, tumeanza suratu Sajda, tukasoma aya chache mno, kiasi tu cha kufungua darasa, kiasi aya tatu. Alif Lam Mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftarah bal huwa alhaqqu min rabbika litundhira qauman ma atahum min nadhir min qablika la'allahum yahtadun. Tukaeleza tulichoeleza ni kwamba kama tulivyoona, hii ni sura Makkia, na sura za Makkia siku zote zinaelezea masala ya aqida, masala ya kitauhidi kama wanavyoita wenyewe al-mu'taqadati, masala yanayoelezea nani Mungu, yukoje, yuko wapi, uwezo wake, mipango yake, namna zake za kuendesha mambo. Mambo yale ndio yanaitwa nini? Akida. Au kuna somo zima linaitwa somo la tauhidu, au kisomi linaitwa ilmul kalami. Ilmul kalami, moja katika majina ya fani ya tauhidi inaitwa ilmul kalam, kwa sababu ndani yake kuna sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama kawaida ya sifa ni kitu kinachotakiwa maneno yawe mengi. Siku zote ukiwa unasifia kitu, katika kukielezea wasfu wake maneno yanatakiwa mengi. Kwa hiyo ilmul kalam ndio ilmu ya tauhidi, ndio ilmu ya itikadi, na huu ni usulubi mwema. Tukisema usulubi tunakusudia njia, njia nzuri ya kulingania watu ni kutumia usulubi. Kwanza uwalinganie akida kabla ya kuwalingania hukumu na matendo. Inawezekana leo watu wengi bado wapo katika mila zao kwa sababu tu hawajalinganiwa kuhusiana na akida, itikadi. Na ni kweli hata Waswahili wanasema asiyekujua vipi hakuthamini, asiyekujua hakuthamini. Kwa maana ya kwamba mtu asiyekujua hawezi akakuweka nafasi yako stahiki. Ndio maana inapotokea sometimes watu kusigana, utauliza unijui eh? Wewe unijui? Kumbe inawezekana wewe unanikosea adabu kwa sababu mimi unijui. Na hiyo ndio ilivyo leo. Watu wasingekuwa wakiambiwa nendeni mkaswali wakakaidi kuswali.
Leo watu hawaswali kwa sababu hawamjui Mungu tu, hawamjui Mungu. Sasa hawezi kumthamini. Moja katika makosa yetu sisi watu wa mawaidha, tunawaambia watu swalini, fungeni, mursalina mishipa inamtoka, changieni sadaka. Watu hawachangi, hawaswali kwa sababu tu hawamjui huyo wa kumchangia. Usile rushwa. Mtu anakula rushwa kwa sababu baina ya njaa inayompelekea kula rushwa na Mungu anayekataza rushwa, yeye anaijua vizuri njaa. Msalini Mtume Muhammad, yeye anaijua njaa, kwa hiyo anaogopa zaidi nini? Njaa anayojua kuliko Mungu asomjua, ambaye ndo anamkataza kula rushwa. Ndio utakuta mtu anaiba na kula rushwa, wengine wanajiuza, wengine wanajiweka bondi. Yote makosa. Mswalini basi Mtume Muhammad. Sasa ukitaka uwapate watu, waelezee Mungu na uwezo wake, wapate kumwabudu, wapate kumjua. Mimi huwa na mfano mzuri ninavyokuwa madarasani, nao ni huu: baba na mama, ni yupi kati ya hawa wawili sheria inamtanguliza kuheshimiwa, kuenziwa, kutiiwa? Kati ya baba na mama, nani yuko mbele? Mama. Unaambiwa hata kiasi wakikuita kwa pamoja mara mbili, wakati huo huo baba anakuita, mama anakuita, Walidi, sauti imekufikia kwa pamoja, nenda kwa nani? Kwa mama, kwa sababu sheria imempa daraja ngapi? Tatu. Baba ni moja tu. Lakini tuwe wawazi, tuwe wa kweli, sisi wote hapa, kati ya baba zetu na mama zetu tunawaogopa na kuwaheshimu sana ni nani? Kwa nini? Tunajua ukali wake, tunaona taabu zake anazozipata kwa ajili ya sisi. Akitoka asubuhi baba anakwenda mbio, Na inafika wakati mwingine hata mama ukimfanyia ukaidi anakwambia nitamwambia babako, nitakupeleka kwa babako. Hata mimi nina kitoto kimoja kitundu kweli, akiyomsikii mtu yote nyumbani, lakini kikitajua ehe ehe shehe huyo, basi anapata mpaka homa kwa yale aliyoyafanya. Msalimu Mtume Muhammad. Mkidhani ni kwa nini? Kwa sababu asiyekujua zile tabu zote alizozipata mama, ambazo ndizo zinazopelekea sisi tumtangulize kabla ya baba, pamoja na uzito wake, katika sisi hakuna hata mmoja aliona. Nani amemwona mama yake wakati yeye amemchukulia ujauzito? Tabu anazozipata mama. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amain anishkuru li wa liwalidayya, mpaka mwisho. Sawa? Yani wakaza waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Mungu wako ameshahukumu usimwabudu yoyote illa yeye. Wa bilwalidaini ihsana, na ameshahukumu wazazi wawili kufanyiwa ihsani, kufanyiwa yani kutuiwa kwa hali ya juu kabisa. Sawa. Kisha anataja kazi za mama, hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn, mama yake mtu ukambebea mimba Ziko mbili hizo aya mpaka tano, Sheikh, wewe unaijua moja tu, hiyo pia imo. Hamalatuhu ummuhu, umeelewa? Mama yake amemchukulia mimba wahnan ala wahni, dhiki, unyonge juu ya unyonge.
Sawa? Kisha wafisaluhu fi amain, ameishi naye bamba kwa bamba mpaka siku anakuja kuachana naye miaka miwili. Yaani tangu mtoto anatoka katika tumbo la mamake hamjui mtu yoyote, anamjua mamake tu. Kakaa katika tumbo la mamake kama nyumba, akala ndani ya tumbo la mamake, na alipomtoka akamnyonya miaka miwili, kamnyonya miaka miwili, kamkosesha usingizi. Hizi zote ni taabu ambazo hakuna hata mmoja wakati mama yake zinamkuta yeye anaziona, hata mimi hapa. Sawa? Lakini tabu za school fees anazozipata baba sote tumeona. Ugali ugali anaotafutia baba wote tunaona. Nguo za sikukuu anaotafutia baba ndio kazi zake, ndio majukumu kabebeshwa baba. Bahati mbaya sasa hivi wakina mama wote wanataka kuwa masingo mother. Wanataka kuwa, hamuwezi. Ndani yake kutizama ile maana single mother ni dhana inawapelekea watu katika uhuni na umalaya, lakini ni vitu vinatengenezwa tengenezwa hivi ionekane ndio maisha. Hapana, majukumu ya ulezi mwenyewe baba. Baba, arrijalu qawwamuna ala nisa, baba kayapanga Mungu. Wewe utajiingiza tutabu, utajiumiza, na ndio maana unalalamika, unalea huku unalalamika, lakini baba alalamiki. Yeye akiibuka asubuhi tu, jana kabebeshwa karai 50 za zege, na leo anaamka anakwenda kufokua mtaro ya mavi 100. Ndio kazi yake kwa ajili ya sisi watoto. Lakini mama ukienda kupiga karai 50 ukirudi utakasirika tu, utalalamika. Acha fikra na dhana ya usingo madha wenyewe wakina baba. Mswalieni basi Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tunayasema hayo. Lakini bahati mbaya mpaka wakina baba sasa hivi mko mnataka umpate mke utakayesaidiana naye majukumu. Mtizameni basi. Mbona mnaangalia chini wakati naagusa masingo madha mlifurahi. Na nyie pia sasa hivi unataka kumuoa mtu aliyosoma sana mwenye kazi yake ili msaidiane, lazima mpate tabu. Mtapata tabu tu. Siku 4 5 mtakimbilia na mahakamani. Uwekeni mpango aliowacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile nimependa nianze hivyo tu. Nilichotaka kukisema, usulubu mzuri, njia nzuri ya kulingania watu ili wapate kumjua Mungu, anzia kupitia kwenye akida kwanza, kama Qur'ani inavyotuonyesha. Zile sura zote zilizoshuka miaka 13 zote zilikuwa zinazungumzia habari ya nini? Akida. Miaka 13 mpaka watu wakawa wameiva akida. Kaa kaa, inuka inuka, lete lete, toa toa, twende twende. Nitakupa mfano tu. Wewe tazama alivyokuja kupigwa mbiu ya mgambo, watu wahame kutoka Maka kuhamia Madina. Sio mchezo, ni jambo gumu. Wewe ushajipanga na maisha yako, una gorofa zako 3, una pijo zako 4 za teksi, una vijiduka duka vyako, maisha mazuri, lakini imani tu haikupata nafasi. Imani tu, biashara zinaenda, mifugo wanakwenda, lakini huswali vizuri tu. Mungu anasema kwa sababu hupati uswali vizuri, na wakati ule swala ibada ilikuwa ni swala peke yake, hata saumu haijaja, hija haijaja, zaka haijakuja, vitu vyote vimekuja Madina jamani. Ibada ilikuwa nini? Maadamu tu hamswali vizuri, hamuabudu vizuri, acheni huu mji huu, Nendeni katika mji mwingine ugenini, wakawa wakimbizi watu wote. Wewe kama una imani utoki, unabaki pale pale. Kwani mimi si nitajificha ficha tu nitaswali maadamu miogo yangu nauza hapa? Sio jambo dogo. Lakini kwa nini waliweza? Kwa nini? Walishiba akida. Yule Mungu walisomeshwa, yule Mungu wakamjua, wakamuona, wakamuelewa vizuri, ikawa hawajali chochote kuhusiana na Mungu ila Mungu. Msalie Mtume Muhammad. Njia nzuri, hata wewe ukitaka kuwalingania watoto wako nyumbani, usiwaambie swalini, wafundishe kwa nini wanaswali, kwa ajili ya nani wanaswali, mpaka yule amuelewe yule Mwenyezi Mungu. Maneno haya tunayasema sana. Anzeni kuwafundisha watoto wenu kumpenda Mungu na kumjua kabla ya kumwabudu. Mmenielewa hapo? Mmenielewa vizuri? Wafundisheni watoto mapenzi ya Mungu kwanza. Maarifa ya Mungu kwanza, wamjue, wampende. Rahisi kumwabudu. Kwa sababu siku zote innal muhibba liman yuhibbu muti'un, kipenzi kwa mpendaye anamtii. Kaa chini, kaa, inuka, anainuka, twende twende, usende hatwende. Leo wote sisi tunangojea Ramadhani ndio tuswali, kwa sababu ya Ramadhani, sio kwa ajili ya Mungu. Hapo kidogo pagumu pagumu hapo, lakini niruhusu nirudie rudie kidogo. Narudia tena, ndo dawa hii tunasoma. Leo watu wote tunaswali kwa ajili ya Ramadhani, hatuswali kwa ajili ya Mungu. Sio sawa, sio sawa. Muislamu anatakiwa aswali masaa 24 mara 5, Ramadhani na nje ya Ramadhani. Hesabu yake ya swala Muislamu kwa mwaka mmoja full package anatakiwa aswali swala 1825. Swala 1825. Swala 1800 na, yani mwaka ukisha tunataka tujue, tuzione swala zako hizo. Ikipungua moja tu, basi wewe hujamtii Mungu na unatakiwa jina lako liandikwe katika mlango wa moto wa Jahannam. Jamanini, sawa eh? Mipango ya Mungu. Haya. Kwa hiyo jana tulisoma habari za kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sawa eh? Ndio hizo aya tatu za jana. Leo tutazungumzia dalili za tauhidi na uwezo wa kimungu. Umeona aya za leo? Wanaandaliwa watu wakaswali, wanaandaliwa watu wakatoe zaka na wakafunge wahiji, lakini kabla ya kufika huko wanaonyeshwa uwezo wa Mungu wanayemtakia, anayewataka wafanye hivyo. Sawa? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin thumma istawa 'alal 'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi'i afala tatadhakkarun. Yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana mimma ta'uddun. Dhalika alimul ghaibi wash-shahadati al-azizur rahim alladhi ahsana kulla shay'in khalqah. Khalaqa Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insana min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Aya, tutasoma aya hizo leo. Anasema Allahu alladhi, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye khalaqa samawati wal arda, ameziumba mbingu saba na ardhi saba, wama bainahuma, na vyote vilivyomo kati yao, fi sittati ayami, katika muda wa siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akalingana sawa juu ya kiti chake cha enzi. Ma lakum min dunihi, hamna nyinyi asiyekuwa yeye, min waliyin, mwenye wa kuwasaidia, wala shafi'in, wala wa kuwaombea. Afala tatadhakkarun, kumbukeni. Afala tatadhakkarun, kumbukeni. Yudabbiru al-amra, anayapitisha mambo, minas samai ila al-ardhi, ya mbinguni na ardhini. Thumma ya'ruju ilaihi, kisha yanapanda kwake, fi yaumin, katika siku ambayo kana miqdaruhu, kiwe kipimo chake, alfasana, miaka 1000, mimma ta'udun, katika yale mnayohesabu hapa duniani. Dhalika, huyo alimul ghaibi wa shahada, ndiyo mjuzi wa mambo yenye kufichamana na ya waziwazi. Al-azizu, mwenye nguvu nyingi, arrahimu, lakini mwenye huruma. Alladhi, ambaye ahsana kulla shay'in, amekitengeza vyema kila kitu, khalaqahu, alichokiumba. Wa badaa khalqal insani, na akalianza umbile la mtu, min tinin, kwa udongo. Thumma, kisha jaala naslahu, akakifanya kizazi chake, min sulalatin, kutokana na mchujo, min ma'in mahin, kwa maji madhalilifu. Thumma sawahu, kisha akamtengeza vyema. Wanafakha fihi min ruhi, na akamvivia roho yake. Wajaala lakumus sam'a, na akakujalieni usikizi, wal absara, na uoni, wal afida, na nyoyo. Qalilan ma tashkurun, lakini ni wachache kushukuru. Hizo aya za leo zinatutosha, eh? Zinaelezea tauhidi, kazi za Mwenyezi Mungu. Na siku zote wanakwambia Mwenyezi Mungu huwezi ukamjua dhati yake, lakini jua kazi zake ili upate kuelewa nguvu zake. Tumeelewa na eh? Na hapa kuna jambo la kifalsafa. Siku zote usiwaambie watu mimi nani, mimi fanya, watakujua we nani. Tumeelewa na? Bahati mbaya sisi namna tulivyo tunapenda kujionyesha. Mimi unijui, mimi ndo Imamu Mursalina bwana. Hebu tuonyeshe uimamu wako, alafu sisi ndo tuone wewe imamu. Bahati mbaya watu wako namna kama nne au tatu, kama nitazikumbuka, waliotajwa katika Qur'an. Tutarudi huko eh? Yaani hayo yote kwa kazi ya mafuhumu. Kuna watu yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, hilo kundi la mwanzo. Kuna kundi la watu wanapenda kusifiwa kwa wasivyovifanya, na usipomsifia utamkoma.
Na kama ana uwezo na madaraka, yeye anapenda umsifie wakati wote tu, tena umsifie kwa vitu ambavyo hajavifanya. Hawa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu. Mungu anasema la tahsabannahum bimafaza wala hum adhabun, yani la tahsabannahum bimafazatin yawm alqiyama, usifikirie hawa wamefuzu siku ya Kiyama, wala hum adhabun alim, wana adhabu hawa. Yeye jamaa, sio mbaya kusifiwa na sio mbaya kupenda kusifiwa, lakini penda kusifiwa kwa sifa zinazokustahiki. Sawa? Mmenielewa vizuri? Hasa ukiwa kiongozi, ukiwa msimamizi, hata ukiwa wewe wa kawaida tu, fanya kazi zako, watu wapate sifa zako kupitia kwenye kazi zako. Mutanabbi anasema kuelezea watu wema, anasema jafakat wa hum la yajfaquna biha bihimu shiyamun ala hasabil aghari dalailu. Alikuwa anasifia watu makarimu, anasema wale zimejifaharisha zile sifa za ukarimu kwao, ilhali wao hawajajifaharisha kwa zile sifa. Hawakusema unaniona mimi tajiri natoa, bali ule utajiri na ukarimu na utoaji ndio uliosema sisi mwenyewe yule, sisi mwenyewe. Mnanielewa au sio mkali? Mnaelewa? Basi hata kama wewe unataka uitwe daktari, usiseme mimi daktari wa mabusha. Shughulika na mabusha ya watu
Tuone.
tuone, alafu ile kazi ya mabusha sasa, yule sio mchezo.
Sasa unajisifu hatujaona
Mmenielewa vizuri au bado? Sasa usinione hivi mimi, kwa sababu sisi tutakutesti wewe.
Man iddaa ma laysa minhu, man iddaa ma laysa minhu kadhabatu.
Anasema manidaa ma laisa minhu, riwaya mbili, fadhahatuhu ka shawahidul imtihani. Unachojidai kwa usichokuwa nacho, tukiupa mtihani matokeo kumbe debe tupu huyu, hamna kitu. Mmenielewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo kundi la kwanza yuhibbuna ayuhmadu bima lam yafalu. Kundi la pili yakuluna ma la yafaluna. Yakuluna, wao wanasema tu wakati wote, lakini hawafanyi. Sawa? Lima taquluna ma la tafalun. Hawa nao kabura makatan inda Allah, kabura makatan, adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa hawa pia inakuwa kubwa, kwa sababu wao wanajisemea tu lakini hawafanyi. Maneno mengi, sisi tunataka vitendo vingi. Pia kundi baya. Lakini kundi la tatu ndio zuri, wa kul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Fanyeni alafu mnamwachia Mungu aone, mtume aone na waumini waone. Wewe kazi yako kufanya tu wajibu wako, unatekeleza majukumu yako. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao na wala asijalie katika yale makundi mawili yaliyopita. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anaelezea kazi zake, alafu wewe zikadhibishe tuone. Ya kwanza anasema yeye ndo aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo humo kati ya mbingu na ardhi. Sio kazi ndogo. Mbingu saba kaumba mbingu, sio gypsum, mbingu. Sawa, ziko saba. Tungekuwa tuna muda tungeeleza mark ya mbingu moja na masafa baina ya mbingu na mbingu.
haina utanguzi.
Darasa ingeishi hapo leo na mimi sitaki leo tuishi hapo.
Tuende hapo tuishie hapo.
Mark, unajua mark hichi kipande hichi unakata masafa mangapi kutoka chini mpaka utokee juu yake kwa mwendo wa chombo cha kasi sana? Ni mwendo wa miaka 60,000. Miaka ndo utokea upande wa pili, na kutoka pale mpaka ukute mbingu nyingine miaka 60,000 tena unakutana nyingine huko 60,000. Ukitoboa 60,000 fadha kama hapa na hapa ziko saba.
Na umomote kuna mambo wa ma bainahuma, umomote kajaza vitu. Wewe hujui vilivyomo baharini tu, umeishia kumjua papa, ngisi, kwa sababu unakula sana pweza. Sasa Mungu kazi hiyo kafanya yeye. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Hiyo tibaqa, sab'a samawati tibaqa. Nenda kasome neno tibaka, nenda library leo kafasiri neno tibaka uone vilivyomo humo. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Thum anakuambia sibahatishi. Thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Kisha analeta mapambo yake, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum 'adhaba as-sa'ir.
Sala ala nabi, sala ala nabi.
Allahumma salli. Huyo ndio Mungu bwana. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mungu anaonyesha kazi zake. Ameumba mbingu saba wa ma bainahuma, na vilivyomo humo. Sasa tizama muda wenyewe, fi sitati ayami, katika muda wa siku sita. Hapa napo kuna maneno mengi Sheikh Athman. Fi sitati ayamin, Mungu alikuwa anahitaji siku sita. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu. Mungu akitaka kufanya jambo anasema kuwa linakuwa pale pale. Mbona siku sita? Maneno ni mengi na yafupisha kwa pointi mbili tu. Pointi ya kwanza ni kuonyesha na kukuambia wewe kazi kubwa. Hiyo kazi ni, lakini hakuhitaji siku sita. Hakuhitaji siku sita. Hakuhitaji Mungu siku sita. Lakini ya pili anakufundisha wewe ataanni fil mafaza. Ataanni kwamba jipe muda katika kuyafanya mambo kwa uhodari. Darwish karibu. Jipe muda, usipende buba. Leo mtihani tuliokuwa nao, tunataka jambo leo leo limeanza. Darwish, najua umekuja kunichukua, na leo leo lifanikiwe. Mtihani tuliokuwa nao sisi watu wa kisasa, yaani kwa mfano mimi mtu wa kielimu elimu, unapenda leo leo uingie darasani na ukitoka leo leo uitwe shehe. Uko nawe kwenye mtandao, kwenye YouTube unatoa mawaidha. Ah, huyu sikasilimu jana huyu. Ndio vurugu unazoziona kule. Hatujipi siku sita. Hatujipi siku sita. Mtu kasoma miaka yake 7 anatupeleka mbio naye kiongozi wetu. Ah, tena huku kwenye dini tu. Huku kwenye dini huku. Lakini kule kwingine kidogo kuna afadhali afadhali. Hebu tuanze kupiga hesabu. Hivi mtu anasoma kindergarten au ile chini inaitwaje? Nursery school, anasoma miaka mingapi? Miaka kuna KG nini si inaitwa? KG1, KG2 na KG, miaka mingapi hiyo? Mitatu. Hivi mtu akipiga miaka mitatu ile unaweza kumkabidhi ofisi? Kesha soma huko, eh? Haya, anakwenda primary miaka mingapi? 7, na ile mitatu 10. Hivi mtu akimaliza miaka 10 unaweza kumkabidhi ofisi? Jamani kweli? Alafu anakwenda sekondari miaka mingapi? 4, na ile 10 tayari huyu tunaweza kumkabidhi ofisi? Ammuamini bado. Kisha na ile miwili 5 6, jumla ngapi? 10. Kisha kuwa tayari mwajiriwa. Kisha anakwenda chuo miaka mingapi? 3 au 5, inategemea kozi. Kama udaktari miaka.
Ana degree yake, mnamwamini bado eh?
Bado bado amini.
Hapa hebu onyeshani mikono wenye degree, wenye degree zenu jamaa. Bwana, si hatusomi. Darwesh ananizungua. Jamani, mwenye degree, mbona mnaonyesha hivi? Mkono juu. Alhamdulillah, Mungu awalipe kila la kheri. Mnaonaje habari ya degree? Bado huhitaji kusoma, ukafanye master huko magister na nini, lakini huku kwenye msikiti huku kwenye miaka yake anambia kishamaliza msafu huyo mpe msikiti. Nyie msicheze nyie, umeelewa Selemani? Msicheze bado bwana, bado bado. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anatufundisha hilo jambo, sio kwamba alikuwa anahitaji siku sita. Anakwambia angalau ukitaka kufanya jambo ionekane kapatikane kamuda ataanni min Allah, ataanni wal ajala, ataanni, patikane muda. Asema ndiyo jambo linalotaka kwa Mungu, lakini wal ajala, ile haraka haraka, ufupi ufupi, ubabaishaji, hilo jambo linatokana na nani? Na shetani. Tizama ajali zimekuwa nyingi sasa hivi, kwa sababu magari yote sasa hivi watu hawaendi kusoma. Akibinya tu anakutizama wewe unavyoendesha, kumbe hivi. Alafu hapo imeandikwa L D E R N neutral. Basi anaondoka bwana. Alafu anakupakia na wewe na miogo yako na mkeo na watoto wako, twende Arusha, hamfiki. Elimu. Umeelewa? Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Sasa Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo humo fi sitati ayamin thumma stawa ala al-arshi, kisha akalingana sawa katika kiti chake cha enzi. Hapa kuna masala ya kitauhidi, al-istiwa ala al-arshi. Wanasema haya anaachiwa Mungu mwenyewe. Maana arshi tumeelezwa, arshi ni kiti, ndio kiumbe kikubwa zaidi katika viumbe vyote vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa juta. Kwa kesho tupata nafasi tutaielezea arshi kidogo. Kisha akatulia hapa. Wanasema al-istiwa'u ma'lum wal kayfiyatu majhulu. Namna ya kukaa tunamwachia mwenyewe Mungu. Alikaaje, alinyosha miguu, aliegemea. Sisi tunatakiwa tujue tu baada ya kuumba mbingu na ardhi, istawa ala al-arsh. Sawa? Haya. Akasema malakum min dunihi min waliyin, hamna nyinyi pasi na Mwenyezi Mungu au asiyokuwa Mwenyezi Mungu atakayewasaidia katika mambo yenu. Hatuna msaidizi wa hakika katika dunia yetu na mambo yetu zaidi ya nani? Ya Allah. Wala shafi'in, wala wa kutuombea. Ni kwamba sisi tukitaka tusitake, sisi ni wa Mungu, mambo yetu ni ya Mungu. Msaidizi ni nani? Ni Allah. Ndio pale aliposema fa idha sta'anta fasta'in billah. Fa idha sta'anta, nimekuona mwamba. Fa idha sta'anta fasta'in billah, utakapotaka msaada basi taka msaada kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Haina maana sisi wenyewe kwa wenyewe tusisaidiane, tusaidiane, lakini msaada wa hakika mwenyewe ni Allah. Hata ukimwendea mtu usimwendee kwa 100%. Labda msaada mzuri ni upi? Daktari. Unakwenda hospitali unaumwa, basi ujue tabibu wa kweli atakayeweza kukusaidia ni nani? Ni Allah. Yule daktari ni sababu tu, yeye ni sababu. Mungu akiandika tiba yake ipatikane katika mkono wa daktari wako itapatikana, na asipoandika hamna kitu, uponi. Usije ukagombana na watu, mimi nimekwenda hana udaktari kitu. Hey, Tumeelewana? Basi hata kama unaweza kwenda kumpiga mzinga umpopoe, futari haijapatikana, akikwambia sina, usilalamike, riziki yako haijaandikwa kwake.
Kweli kweli kweli.
Watu tunaanza kuambia na maneno, hana msaada na mtu yule mjomba wangu, lakini hasaidii yule mjomba wangu, lakini nini? Hapana. Inawezekana riziki yako haijaandikwa kwake, iko huko pengine huko.
Sawa? Mbona msemi sawa? Malakum min dunihi min waliyin wala shafi' afala tatadhakkarun, hamkumbuki? Manake kumbukeni, hebu kumbukeni, kuweni na tadhkira. Kuna vitu vitatu mwanadamu anatakiwa awe na nini? Tadhakkur na tadabbur na tafakkur. Ngazi ngapi? Kwanza tadabbur, kuwa ni mwenye kuzingatia mambo, sio kila kinachokupitia mbele ukakiacha ukakidharau. Kuwa na mazingatio. Leo mtu mmoja nikutana naye, rafiki yangu ana mvi, nikamwambia zingatia mvi hizo, zingatia, usikae kwamba ni maumbile tu, zizingatie, mbona una mvi? Sawa sawa, zingatia eh? Tafakur, penda sana kufikiri, tumia sana kichwa chako, fikra. Leo watu tumezama sana katika mambo ya upotevu, lakini pia tumejiachia kwa sababu hatutumii fikra katika mambo yetu. Kaa ufikiri, fikiri, wanakwambia fikiri kabla ya kusema, jipe muda wa tafakur. Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wan nahari la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Tafakkar, fikiria, fikiria kidogo. Kwa nini feni? Kwa nini kichwa? Kwa nini mimi? Jifikiri, fikiri mambo. Masahaba wenzetu walikuwa na desturi hii, walikuwa wakiitana kila siku, taalu na tafakkar saa, njooni tufikiri japo kitambo kidogo. Kama hapa tumekaa hapa tunafanya fikra, sawa? Leo fikra tumeachia watu wa tablighi tu, fanya fikra kidogo, fikra. Fikra muhimu, sawa? Kwa hiyo na uwe na tadhakur, uwe unapenda kujikumbusha ulikuwa wapi, uko wapi sasa na ilikuwaje. Tumeelewana eh? Umeanzaje maisha mpaka sasa uko hivi? Jikumbushe, kumbushe. Ni sifa kubwa hiyo eh? Tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Mbona hiyo? Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa, yani Mungu ndo ambaye amefanya usiku na mchana ni vitu vyenye kupishana. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa, usiku na mchana ni vyenye kupishana. Yani al-lailu takhlufu an-nahar wan-nahar yakhlufu al-laila, usiku unakaa kisha unaondoka unaupisha mchana, na unakaa kisha unaondoka unakuja usiku unakaa. Ambia Mungu amevifanya vitu hivyo liman arada an yadhakara, kwa mtu mwenye kutaka kujikumbusha, yani mwendo wa siku, mwendo wa zama. Nani mimi, nilikuwa wapi, niko wapi na natakiwa niende wapi? Au arada shukura, au kwa mwenye kutaka kushukuru. Maanake sometime unapita katika mambo za alhamdulillah, kule ninapotoka na hapa sasa si haba, alhamdulillah. Nilikuwa mwalimu wa madrasa, kisha nikawa imamu Kichangani, sasa shehe wa mkoa, alhamdulillah rabbil alamin. Liman arada an yadhakara au arada, kisha anawasifu wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Hiyo rasti hiyo, so vitu vikavu vikavu, rasti mama kabisa, rekodi ikakusaidia sawa, nakma ya furaha.
Tunaendelea. Yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardh, manake anayapitisha mambo ya mbinguni na ardhini, sawa eh? Yani ana mambo ya mbinguni anayaendesha yeye na ya ardhini anayaendesha yeye. Hata sisi kukaa kwetu hapa ametuendesha yeye. Yani maisha yote haya, Allahu huwal mudabbir, Allahu huwal mbinguni na ardhini. Manil mudabbir? Wallahu jalla jalala rabbul izza. Anakwambia thumma, ndio ya'ruju ilaihi, kisha hayo mambo yote yatapanda kwake. Fi yaumin, katika siku ambayo kana miqdaruhu, kiwe kiasi chake alfa sanatin, sawa miaka 1000, mimma ta'udun, katika hesabu mnazohesabu huku duniani. Yani mambo yote kisha atapanda siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni siku moja tu, lakini kiasi chake ni miaka 1000. Miaka 1000. Maneno ni mengi sana. Kuna wanaosema miaka 1000 kwa makafiri kutokana na ugumu wa siku hiyo, lakini kwa wacha Mungu ni sawa sawa na masaa 6 tu. Lakini makafiri na maasi, uzito na ahwali yaumul qiyama kwao ni sawa sawa na miaka 1000. Sehemu nyingine kasema 50,000 sana, miaka 50,000. Hiyo tafsiri moja kwamba ni siku nzito sana kwa makafiri, watadhani ni sawa sawa na miaka 1000 ya duniani, sawa. Lakini wanachuoni wengi wamekwenda kwamba hapana, haina maana kwamba ni miaka 1000 kweli, bali hapa Mwenyezi Mungu alitaka kusema siku hii ni ndefu kidogo. Siku ni na Waarabu walikuwa na ada, wakitaka kufanya kitu kirefu au kingi husema alfu, kwa sababu ndio namba ya mwisho katika hesabu. Kiarabu unakwenda mpaka kushafika alfu ni namba ya mwisho, inazidi tu sasa, alfu hamsini, alfu kadhaa, lakini alfu sawa sawa. Kwa hiyo ukitaka kuelezea ayamun mutatawil au adadun mutatawal, wanasema alfu. Kwa hiyo haina maana, wengine wanasema haina maana miaka 50,000 kweli kwa hesabu, isipokuwa Mwenyezi Mungu alichotaka kukitaja hapa ni kuonyesha miaka mingi sana, sawa. Kama inavyoona huko wanachuoni wamesema hivyo, sawa sawa. Yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sana mimma ta'udun. Akasema dhalika alimul ghaibi, huyo ndio mjuzi wa mambo ya ghaib, ambaye ni nani? Mungu peke yake anajua ghaib wa shahada na mambo haya ya waziwazi. Mungu anajua ghaibu na anajua shahada. Al-Azizu, mwenye nguvu, Arrahimu, mpole. Mungu ana sifa zote, yeye ni Aziz, lakini hapo hapo ni nani? Ni Rahim. Hana kinachomshinda na anahurumia sana. Sawa, huruma ya Mwenyezi Mungu imeshinda. Leo tumesoma hadithi kule madrasa, kuna mtu mmoja aliua watu 1000. Watu maanake kwanza aliua watu aliua watu 100 yule. Kwanza aliua watu 99, kisha akataka kutubia, akamwendea mtu akaambiwa, nenda kwa bwana mmoja huko anafanya ibada, anaweza kukwambia toba yako inawezekana au haiwezekani. Umeua watu 99 watu. Alipofika kule akakutana yule mtu maskini, yeye ni mtaabadi tu, anafanya ibada lakini hana elimu. E bwana, mimi nishaua watu 99 lakini nataka kutubia, toba yangu inakubalika? Akaambia wewe usituchezee wewe, wewe huwezi kutubiwa. Akammaliza na yeye, wakawa ngapi? 100. Lakini bado ana haja ya kutubia. Akawa anaulizia ulizia, akaambiwa nenda kwa mtu fulani mwanachuoni mwingine. Akaenda, huyo alikuwa mwanachuoni kweli kweli. E bwana, vipi mimi nishaua watu 100, naweza kukubaliwa toba yangu na Allah subhanahu wa ta'ala? Akaambia inawezekana, lakini kwa sharti ya kutoka mji huu, uhame hapa, huu mji wewe haukufai, huu mji ndio kishawishi cha wewe kufanya madhambi.
Nenda mji fulani huko kuna wacha Mungu watupu, nenda kajichanganye ukaabudu nao wale. Hapa pia kuna somo. Sometime watu wanakuwa wanaharibika kwa sababu ya company, eh? Na kuna watu wengine wanaongoka kwa sababu ya company. Nenda huko, kwa sababu alikuwa nia ya kuomba msamaha kwa Mungu, akawa anakwenda. Maskini katikati ya safari yake, nusu kwa nusu, alipotoka na kule alipokwenda, malakul mauti akamjia. Sawa, akafa. Fatakhasamat, wakamkimbilia malaika wa rehma na malaika wa adhabu. Kila kundi linasema huyu ni wetu. Wale malaika wa motoni sema huyu wetu, na wale wa peponi huyu wetu. Ugomvi ukawa mkubwa sana. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika mwingine kwa sura ya mwanadamu. Alipotokea malaika akasema, basi wetu hukumie ugomvi wa huyu mtu, sisi tunasema wetu na wale wanasema wao. Huyu akawaambia, msipate tabu, pigeni hatua za huko anapotoka na anapokwenda. Pale patakapokuwa ni karibu, basi huyo ni wa huko. Ikiwa anapotoka ni mbali, au yani kwa kipimo hicho, katika kupiga hesabu ikaonekana kule anapokwenda ilikuwa kishakuwa karibu, keshafika. Okay. Kumbuka hadithi inasema alikuwa yuko nusu, yuko nusu ya safari, lakini akaambiwa pimeni anapotoka na anapokwenda, pale atakapokurubia ni wa huko. Ikiwa anapotoka ni karibu ni wa huko, na ikiwa anapokwenda ni karibu ni wa huko. Imeeleweka vizuri? Huruma Mwenyezi Mungu ikaja. Riwaya inasema kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha ardhi ijifinye upande alipokuwa anakwenda na irefuke kule anapotoka. Hiyo ni huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sallu ala nabi. Allahumma salli.
Kupiga hesabu ikaonekana kifua chake kipo huku zaidi alipokuwa anakwenda, basi akawa ni katika watu wapi. Hii ni huruma ya Allah. Wewe mwenyewe tu labda usiitaki. Makosa uliyofanya yote ukirudi kwa Mungu anakusamehe, anakuhurumia. Umeona eh? Wewe tazama neno la Allah hapa. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Qul ya ibadi, enyi waja wangu, sema enyi waja wangu ambao wamefanya madhambi sana, msikate tamaa na rehema ya Mungu na huruma ya Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe madhambi yote. Ndio hiyo. Allahu huwal azizu lakini arrahim. Sawa? Allahu wa rasulu alam. Tuishi hapo, inatosha, maneno ni mengi, na hii ni Qur'ani. Kama tulivyosema, tunatakiwa tufundishwe au tufanye mambo ala taani. Mwenyewe ameumba mbingu na ardhi fi sitati ayyam. Rabbana fana bima 'allamtana.
حي على الفلاح.